Ni muda muhafaka kufuata matangazo yetu ya idhaa hii ya Kiswahili ya MTV ikikutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo ya MTV. Mimi ni Jerome Hassan Kiawere. Naam, na katika awamu yetu hii ya matangazo tumekuandalia mengi, lakini sikiliza kwanza yale yaliyogonga vichwa vya habari. Wakaaji wa mji wa Butembo, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameandamana leo hadi katika mji mdogo wa Musienene kwenye mstari wa usawa kama alama ya kupinga uasi na mauaji mashariki mwa Kongo.
Tunaandamana sababu ya kusema hapana kwa M23.
Na wananchi wa mkoa wa Kigoma nchini Tanzania wameshauri taasisi ya kuua na kupambana na rushwa TAKUKURU kubuni mbinu mpya za kupambana na vitendo vya rushwa katika maeneo haya.
Wagombea ni lazima watapitia vyama vya siasa.
Ni yale tulionaye katika meza yetu ya matangazo ya leo Julai 15 mwaka 2024 kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hatimaye ndiyo habari zenyewe. Butembo. Wakaaji wa mji wa Butembo, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo wameandamana leo hadi katika mji mdogo wa Musienene kwenye mstari wa usawa kama alama ya kupinga uasi na mauaji mashariki mwa Kongo. Rose Kahambu Tuombeane ni miongoni mwa wale walioandamana.
Tunaandamana sababu ya kusema hapana kwa M23, hatutaki M23 ingie hapa, hapana kwa complicité yote yenye iko katika gouvernement, yenye iko kwa ngambo yote, Umoja wa Mataifa. Butembo hatutaki M23 ifike hapa, na tunapenda ijiondoshe haraka, na lengo ingine ni kusapoti wanajeshi wetu pamoja na vijana wetu shujaa ambao wako wanapambana na kusema tunawatia nguvu, tuko nyuma yao. Ni kusema Butembo hapana M23 na hapana kwa wote wanaowashiriki nao. Hoga hoga nini? Naona kuna wamama ambao wanalia, lakini sisi wamama wa Butembo ni shujaa, hatulii. Tunaandamana pamoja na watoto wetu pamoja na wababa kwa kuonesha kwamba Butembo hakuna mzaa. M23 Butembo hakuna mzaa. Wamama, vijana, wababa wote tumeungana pamoja kwa kusema hii ni udongo ya mababu zetu, lazima tuipambanie kusudi watoto tunaozaa na wajukuu wetu wasituone akili zetu hazikushimama. Na tutasaka wowote ambaye ataungana na huyu watu. Tumekwisha kuwatambua moja wa moja na tunawapatia angalisho na tunaendelea na mwendo wetu, hatutachoka. Leo hakuna kuchoka, na ni mwanzo na sio mwisho, ni mwanzo tu ya mapambano. Wakati vikosi vitakuwa vikapambana huko, na sisi tutakuwa tukapambana kwa kuwasapoti.
Wakaaji wakionekana kuwa na athira kubwa kutokana na hali ya usalama kama wanavyosema wakaazi.
Sisi tunaandamana leo kukataa M23 huku kwetu Butembo, na ya pili ni kuambia communauté internationale ambayo imekuwa ikisupport hao wana waasi wa M23 waache hayo mambo. Kuna wakimbizi wengi ambao wamekuwa katika vile ya Butembo na migini mingi ambao wamekimbia vita, hatujaona hata msaada wao moja hiyo communauté internationale. Na ingine tunaita gouvernement congolais iache kuwa na denoncer, ifanye maoffensive kwa hao waasi. Sisi raia tuna hasira kubwa kabisa, hatutaki M23 huku kwetu, hatutaki magombano, tunataka tu amani. Hatuna oga lolote, kwani tumekuwa kama watu ambao wamekufa. Kama hatujipiganie leo, tutakimbia fasi mingi, hatutakuwa nafasi, tutakuwa. Ndio maana unaona wababa, wamama, vijana hata na wazee umeona katika manifestation ya kusema tunakataa M23 na kusema hao watu ambao wanawasapoti wote, atuka tunawaambia waache kabisa kuwasapoti, kwani wamekuwa kwa watu.
Maandamano iliyoandaliwa na vikundi mbalimbali pamoja na mashirika ya kiraia katika mji wa Butembo.
Tunaandamana kusudi M23 isifike hapa. Hatutaki mauaji, hatutaki mauaji hapa kwetu, hatupendi M23 ifike hapa kwetu. Hatupendi tuachake watoto wetu muiji ya magombano. Tunakatala M23 isifike hapa. Sie bamama ba Bifegu tunakatala M23 isifike.
Maandamano haya yamefanyika wakati kuna ujumbe wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoka Kinshasa ukiongozwa na Jacquemain Shabani pamoja na wabunge ambao wamekutana na baadhi ya vikundi mbalimbali kuhusu usalama. Baada ya taarifa kutoka hapa Kivu Kaskazini, tuelekee Kivu Kusini, wakati watu wengi wamefariki na wengine kadhaa kujeruhiwa. Tathmini hii ya muda ni ya shambulizi ya waasi wa M23 huko Bweremana, asema Patrick, mkazi wa Bweremana, akituarifu kuwa kuna bomu moja iliyorushwa na waasi wa M23 na kuanguka katika wilaya ya Nyamoma, Kivu Kusini.
Ndiyo, ni kusema kwamba mapema ya asubuhi ya leo ilikuwa ni wakati ambapo au wauni wa M23 wanadhibiti vilima ya huko Bweremana, maeneo za Kashingamuto, walikuwa wakitupa mabomu, na hapo jeshi FARDC kunivua ya Minova wameweza kujitahidi kuweza kureplike, na hao wauni wameweza kusukuma bomu maeneo za Bweremana, na hapo imeweza kuwaua watu wanne na watu wengi kuweza kujeruhiwa, na hiyo imeweza kupelekea wale ambao waliweza kuumia kwenye hospitali kuu ya Minova, na imeweza kusababisha hata hofu kwa raia wakazi wa Bweremana kwa asubuhi ya leo. Unajua hao wauni wameweza kupita kinyume na hiyo ambao waliita treve humanitaire, kwa sababu bado haijaisha na wanakoze maafa kwa raia.
Ni sababu gani?
Ni kusema viongozi nchini hata communauté internationale kuweza kuangalia mambo hayo, kwa sababu watu wakiendelea kufariki haitakuwa mzuri zaidi, na kuweza kuadhibu wale viongozi wa wahuni ambao wanasababisha kuweko maafa ya raia.
Ripoti ya muda inaonyesha vifo 4 na majeruhi 6 makubwa, ikiwa ni wanawake na watoto. Vita hivyo vimeanzishwa na muungano ya waasi wa M23 na FC vinavyojumuisha ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu na mabadiliko mabaya katika makazi ya wakaaji wanaopatikana Kivu Kaskazini. Mapigano haya yamekiuka pendekezo ya Marekani iliyoalika jeshi la taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 kusitisha vita hadi katika kipindi cha wiki 2. Tukisalia katika mkoa ya Kivu ya Kusini ni pamoja na muungano wa kitaifa ya uhuru wa Kongo CNPSC inayoongozwa na William Amuri Yakutumba katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika katika mji wa Baraka katika jimbo la Kivu Kusini, inaomba wakaaji wa Kongo kuhamasishwa ili kupigana na uvamizi wa waasi wa M23 RDF ambao sasa wanazidi katika ugaidi katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mbele ya waandishi wa habari, msemaji na katibu mkuu wa chama cha CNPSC Bwana Wahobelwa Mwila Daloto amezungumza kuhusu sababu ya kuwasili kwao katika mji wa Baraka licha ya kuwa msituni kwa muda mrefu ili kuibua kuhamasisha wakaaji kuungana nao kwa lengo ya kupigana na waasi wa M23. Hali ya usalama katika mji uliotajwa hapo juu na eneo ya Fizi pia na kuhamasisha idadi ya watu kuungana nao kwa lengo ya kupiganisha ukosefu wa usalama bado unaoendelea mashariki mwa Kongo. Amealika haswa vijana kupigana na waasi wa M23 na kukabiliana kinguvu ili waasi hao warejee katika nchi ya Rwanda ambako kuna makao yao makuu.
Mheshimiwa William Amuri Yakutumba alipenda kufika hapa ili aonyeshe watu ya kwamba yeye anataka amani na wale bote ambao benye bako na contribuer kwa kuharibu usalama, inabidi sheria ifanye kazi yake, na kama kuko maelema za CNPSC zenye zina contribuer kule matracasserie, donc ma disposition CNPSC ilikamata zenye zinaweza pelekea amani ya kudumu ikuwe. Kipande ya nchi yetu iko deja occupé par l'agresseur, notamment le Rwanda, l'Ouganda, tout ça, na jeunesse iwe mobilisée, jeunesse isimame. Seule la lutte libère. Maneno haiwezi ikalibere nchi, nyimbo haziwezi zikalibere nchi, maombi haiwezi libere nchi. Chenye kinalibere nchi c'est la lutte. Donc jeunesse ilite contre l'agression, jeunesse isimame, tusitumainie serikali, tusitumainie rais. Rais ni rais kweli, lakini pia wananchi wako. Rais ana jukumu zake na mwananchi ana jukumu zake. Tuliomba jeunesse, tuliomba wakongomani wote wawe mobilisés, tusikubali ile aventure yenye iko mu Nord Kivu, sababu watu wengi wako wanawaza ile situation yenye iko mu Nord Kivu itajilimite mu Nord Kivu. No, saa hii situation iko inaendelea mu Grand Nord, kesho itaingia mu Sud Kivu, kesho yake itaingia mu Katanga, itaingia mu Kasai. Donc ni situation yenye itakuwa généralisée. Alors kila mtu kwenye yeye iko asimame, ajue ya kwamba iko impliqué mwa ile affaire omwe yenye iko mu Nord Kivu. Mission ya ile ilikuwa kusema jeunesse iwe mobilisée na ijue tout le monde est contre, tout le monde est censé kufanya lutte contre ile aventure ya agression yenye iko kule. Batu bote baungane na CNPSC, tuangalie namna gani tunaweza fanya face kwa ile situation.
Maniema.
Mapigano makali yameripotiwa kati ya viongozi wa waasi wa Maimai Brown pamoja na wale wanaoongozwa na Aimable katika kijiji cha Kasanga, sekta Babui, katika eneo ya Kabambare, chini ya kilomita 10 kutoka Lumimba mkoani Maniema. Kwa mujibu ya vyanzo vyetu vya habari, mapigano haya yalijiri majira ya saa 10 alfajiri ambako muungano wa kundi la Maimai inaoongozwa na Aimable walishambulia wale wa kamanda wa Brown katika kijiji cha Kasanga. Hakuna madhara makubwa ya maisha wala majeruhi ambayo imeripotiwa hadi kufikia sasa. Mamlaka za mtaa na kamanda wa kikosi kutoka Lumimba walihusika katika matokeo ya amani ya mzozo huo, na vijana wa Brown wamerudi nyuma kuelekea eneo la uchimbaji madini na wale wa Aimable wamerudi nyuma kuelekea kijiji cha Kahembe, na huku wakiachia kijiji cha Kasanga chini ya udhibiti wa jeshi la taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Tanzania. Wananchi mkoani Kigoma wameshauriwa taasisi ya kuwiwa na kupambana na rushwa TAKUKURU kubuni mbinu mpya za kupambana na vitendo vya rushwa nyakati za uchaguzi ya serikali na mitaa, serikali kuu kupata viongozi watakakizi mahitaji ya wananchi. Akizungumza na kituo hiki cha habari, Azua Rashid na Zungu Machali wamesema TAKUKURU inapaswa kuvibana vyama vya siasa wakati wa mchakato wa mchozo wa wagombea ndani ya vyama, kutokana na mchakato huo kutumika kupitia wagombea wasiokubalika kwa kupiga kura, hali inayolazimu kutumia nguvu ya fedha kushawishi wananchi.
Wagombea ni lazima watapitia vyama vya siasa. Vyama vya siasa vina wajibu wa kuhakikisha kwamba vinadhibiti rushwa katika chaguzi. Kwa mfano, tunapokwenda kwenye chaguzi, watu wanaenda kwenye kura za maoni. Kwa hiyo bado chama kinaweza kikampa nafasi ya kugombea, hali ya kuwa akiwa anajua kwamba huyu mgombea aliyoshinda A, huyu mgombea ametoa rushwa, na mgombea ambao wananchi walikuwa wanamkubali na wanampenda kwa sababu wa kutoa rushwa, huyu anashindwa.
Ndani ya vyama vile vile kuna urasimu ambao sio mzuri, kwa sababu kuna watu walishajiandaa na kuandaa viongozi wakubwa kuwabambikiza fedha ili wawapitishe wao. Lakini TAKUKURU wakiamua mwaka huu na mwaka kesho kulifanyia kazi, uchaguzi ukawa salama, tunaweza kupata wagombea sahihi ambao ni wazuri zaidi.
Kwa upande wake, mkuu wa dawati la elimu kwa umma kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Kigoma, Ibrahimu Sadik, amesema taasisi hiyo imejipanga kukomesha vitendo hivyo. Aidha, Sadiki amewatahadharisha wagombea watakaobainika kutumia rushwa kuwashawishi wapiga kura na kuwataka wananchi kutoa taarifa za vitendo hivyo ili kudhibitiwa kwa majibu ya sheria ya kuzuiwa kupambana na rushwa 11 mwaka 2027.
Kwa ni wajibu wa wananchi kuzinduka na kuondokana na utamaduni huo, kuwaweka viongozi ambao wataenda kuwajibika kwa ajili yao ama kwa niaba yao, kwa sababu kiongozi wanayemchagua anaenda kutekeleza majukumu kwa niaba yao. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, wananchi wanawajibika kutoa taarifa iliyokuwa sahihi kutokana na mienendo ama viashiria vyovyote vya rushwa kwa watiania ama kwa wagombea ambao watakuwa wanahusika katika mchakato huu wa uchaguzi. Watuhusishe sisi TAKUKURU mapema ili tuweze kuzuia vitendo hivi vya rushwa mapema.
Na ni kwa habari hiyo kutoka Kigoma, Tanzania, ndipo mimi natamatisha matangazo yetu kwa lugha la Kiswahili kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukisikika moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo zima ya maziwa makuu kupitia redio shirika. Kwa niaba ya wote uliowasikia katika ukurasa huu wa matangazo, mimi ni Jeremy Hassan Kiahwere. Kwa muda mwingine, kwaherini.